Ni hoteli ambayo inafahamika na wengi haswa katika kaunti ya Machakos kutokana na huduma zake kwa wageni na hata wateja wake. Aidha, kwa sasa imejipata taabani. Inadaiwa kuwa zaidi ya vijana 700 wamekuwa katika hoteli hii tangu juzi kwa mkutano, licha ya serikali kupinga mikutano kote nchini.
Hakuna mkutano ambao tunaruhusu katika hii kaunti, hakuna kongamano. Kama huna mahali pa kwenda, enda kaa kwa street. Lakini tunahakikisha kuwa kila mtu akae nyumbani. Kama hufanyi critical service, ukae nyumbani. Hatuoni haja ya kongamano kama hili wakati kama huu tuko na janga kama nchi.
Vijana hao wanasemekana kusafirishwa kutoka maeneo tofauti ya vitongoji duni katika kaunti ya Nairobi.
Wale wamewekwa hapa ndani ni vijana wadogo sana, vijana kati ya umri ya miaka 20 na miaka 28. Nao vijana ni kutumiwa, wanatumiwa vibaya. Ndio wale watu ambao wanataka kujitajirisha na vijana waendelee na hizo kazi. It is not business as usual in this county. Hatutaangalia wakati watoto wetu wanaendelea kutumiwa vibaya.
Kwa sasa maafisa wa polisi wanawazuilia vijana hao hapa ndani, huku maafisa wa afya wakifika vilevile kuhakikisha kuwa vijana hao wamepimwa kama njia moja ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Meneja wa hoteli hii Chris Musau alikamatwa na baadaye kuachiliwa huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani baadaye. Wakili wake aidha alieleza kuwa walio ndani ya hoteli ni wateja tu wa kawaida.
They are within the law. And that is why the guests are within, the owner is there.
Kufikia sasa hoteli hii imefungwa vikamilifu huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi ili kubaini haswa kiini cha mkutano huo uliofanyika hapa na kuhusisha vijana zaidi ya 700 kutoka katika kaunti ya Nairobi. Kimani Githuku, K24, katika kaunti ya Machakos.